Njoo wewe. Njoo, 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 njoo. Njoo. Unamshangilia mtu wa Yanga akiongea pointi zake. Maanake ameongea vitu vya msingi sana.
Ndio vina msingi.
Una sehemu unataka kupinga hata kidogo kwa maelezo.
Mimi siwezi kumpingia kwa sababu ya muono wake.
Kwa hiyo leo mnakufa kiulaini tu.
Sio kusema anakufa, mimi nimeenda vitani kupambana. Siwezi kusema anakufa. Anaosema anakufa ni mtu asiyejiamini kwenye vita.
Kasema Raja kampiga mtu tano huko, ishawaathiri kisaikolojia.
Subiri. Nacheza mimi, nacheza na Raja, nacheza na Horoya.
Unacheza na Horoya na Raja Dar es Salaam.
Horoya akitoka hapo nakuja na nani? Nacheza naye wapi? Dar es Salaam unatambua jinsi vilivyo kivyo kwa Mkapa?
Inakuwaje?
Kwa Mkapa pajui palivyo? Ule ndio uwanja wa kuchinjiwa kila mtu anakuja pale.
Inakuwaje?
Kaya National Al Ahly pale kafa. Kweli uongo?
Kweli.
Au unaogopa?
Kweli.
Basi amsubiri Raja Casablanca yake na ampokee yeye akiwa mpikaji wake, huyu mpishi wake aje ampokee ndani pale.
Ndugu mtangazaji,
Kwa hiyo Horoya kwanza leo inaishaje?
Yaani Horoya asipate tabu. Yaani aruke rukavyo, sio ondoka na pointi tatu tatu pale.
Mnampiga Horoya leo.
Gine pointi tatu muhimu.
Tarudi hapa unajua.
Njoo siku aina yote, sisi tupo mwanzo mwisho hapa.
Nachukua namba yako ya simu.
Chukua namba zangu.
Wanakimbiaga?
Nevertheless, chukua namba zangu za simu ndio ushahidi mkubwa.
Nataka namba yako ya nyumba. Nipe namba ya nyumba, nipe namba ya nyumba.
Chukua namba ya nyumba.
Nikufuata kwako.
Naanza namba zangu za simu. Hapo nakupa namba ya nyumba. Naishi Manzese, subiri kwanza usiwe na haraka. Mimi naishi
Unaishi wapi?
muda ukazungumza, unaharibu maongezi sasa.
Manzese. Kwa kina Madaraka Selemani kama unavyofahamu.
Madaraka kabisa Kiminyio.
Pale nakuishi mimi. Kija ulizia kuna Madaraka Selemani wapi? Hapo nataka kwa mzee Haji. Utanikuta mimi nakuishi nyumba yangu nakuishi mimi hapa.
Ndugu mtangazaji,
Nikupanga.
Kwa hiyo maana yake
naomba tuzungumze.
Nakupa namba zangu za simu.
zitaje hapa hapa, nitajie hapa hapa.
Namba zangu za simu.
Nitajie.
Chukua.
Atachukua eh?
Chukua namba zangu za simu.
Hebu toa simu yako.
Simu yangu hii.
Wewe mzee, wewe umesema kwamba nini bwana.
Mimi nataka kuongelea mpira zaidi. Naweza kusema kitu kimoja. Mimi shabiki wa Simba, sawa? Kikanuni simfahamu Horoya kwa sababu sijawahi kumuona katika game yoyote, sawa? Hauwezi kuongea ukiwa huna
Chelewesha. Hebu andika kwangu.
huwezi kuongea ukiwa huna taarifa za kutosha. Hata kanuni zinasema zungumza ukiwa na taarifa za kutosha. Horoya hatujawahi kuona sehemu. Si umeelewa? Kilichofanyika na Raja Casablanca jana, dunia nzima ya mpira imeona na Simba wakiwemo. Sawa, wana nafasi ya kujipanga. Umeelewa vizuri?
Simba
Vipers sio Simba. Raja Casablanca sio Simba. Si umeelewa? Kupitia michezo yote, kwa sababu kama umeona wewe unataka kuniambia Juma Mgunda Robertinho hakuwatizama Raja Casablanca? Ana nafasi ya kujiandaa. Na game ijayo ya Mkapa ni Simba na nani? Raja Casablanca.
Raja Casablanca
Na utakuwa hujakizi vigezo vya ualimu ikiwa una mchezo unaocheza na mwingine ukupagawisha mchezo mwingine. Simba leo anacheza na nani?
na Horoya.
Horoya FC, sawa. Horoya ni game nyingine, Raja Casablanca ni nyingine. Siamini kama viongozi wa Simba pamoja na technical bench hawakufanya research ya kutosha kuhusu Horoya. Sawa.
Umefanya eh?
Wamefanya research kwa sababu ni mpinzani ambaye inajulikana atafuata.
Unyama mwingi. Tumia message jina lako.
Si umeelewa? Mimi naitwa Albert Mari.
Wewe Albert.
Kwa hiyo ninachokiamini kupitia walimu professional zao na level yao, waache wao wafanye kazi yao. Huu ushabiki na mapenzi yetu sisi tuyasubirie kiwanjani.
Mapenzi
Ushabiki na mapenzi yetu sisi tusubiri kiwanjani. Walimu na professional zao tuache wafanye kazi zao. Mwalimu wa Guinea ameiandaa timu yake na hata Simba mwalimu wao ameandaa timu yake. Kinachowin game kubwa ni plan. Sio plan.
plani.
Game plan, sio maneno. Si umeelewa? Game plan. Kama Simba wamefanya research, always lazima mwalimu ataandaa mkakati wa nini? Wa mechi. Hata Horoya wamefanya research kuhusu Simba, wataandaa research za kukabiliana nani? Na Simba. Kimsingi washabiki wa leo tuache tantalila. Ni shabiki wa Simba, sawa, ni shabiki wa Yanga, lakini faida tulionayo sisi ni kitu kimoja tu. Teknolojia inatupa faida. Sisi tubaki kuwa washabiki wa mpira zaidi, sio shabiki wa timu. Tuone kwanza kiwanjani nguvu ya mpinzani na udhaifu wa mpinzani, ndio tutajua. Lakini mimi kama Simba simjui Horoya alivyo, kwa sababu hatupate faida ya kumuona Horoya. Kuna TV channels zote inaonyesha ligi ya Guinea hapa?
Bwana mimi sijui.
Hakuna. Wewe binafsi kwa level yako ya uandishi na utangazaji hujawahi kuona.
Sijai kuona.
Unawezaje kukaa ukamzungumzia Horoya simply? Haiwezekani. Kwanza tumuone kiwanjani kwa faida ya ushiriki ambao wanakutana na Simba, tutamuona Horoya. Tutagundua udhaifu na ubora wake. Hakuna timu kitu chochote bora ambacho kinakosa udhaifu.
Usiongeze maneno. Bwana wewe sasa achana mambo Saidi. Wewe unaita watu, wewe umekuwa wewe ndio coordinator, jina lako nani?
Mimi naitwa Lasianga.
Mbona kinyonge hivi?
Ah, sio kinyonge.
Timu nakupa wasiwasi au?
Hii Yanga ya moto hainipi wasiwasi hata kidogo yani.
Sasa umewasikia wanazengo hapa kuhusu mchezo wa leo. Wewe naanzia mchezo wa kesho.
Kesho Yanga yupo uwanja ule ule alioacha alama maumivu kwa Watunisia. Club Africain Aziz Ki aliwaua pale pale. Shua Boy akitambaa namna hiyo kama mtoto mchanga. Kesho mnaye Monastir pale pale. Yanga yako kesho inatoboa au unaona giza?
Kwa maneno ya ushabiki naweza nikasema chochote. Ila mpira ni dakika 90.
Sema chochote.
Hapa sitaki kuongea unazi. Kwa hiyo Tunisia wenzetu hapo juu kimpira wanatuzidi sisi. Unaona bana.
Sawa?
Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana na hali. Yaani tunaenda kutafuta matokeo, tukipata hata draw kwetu inatusaidia kuliko ni kupoteza mchezo. Wale wenzetu wale kule hata kama timu ipo daraja la ngapi tofauti na sisi huku timu ambayo inashiriki ligi kuu. Wana uwekezaji mkubwa, unaona bana, na wachezaji wazuri, wanalipa vizuri, posho nzuri nini tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi kule Yanga kama Yanga. Yanga ni timu nzuri kweli, lakini tukule tunakwenda kupambana na hali. Hatutaki kupepesa maneno kama wengine wanasema sio Simba wazoefu si nini, hao watajua wenyewe na uzoefu wao. Sisi kama sisi tunaamini mpira mchezo wa miguu, mpira mchezo wa miguu, mchezo wa makosa, unaona bana. Kwa hiyo sisi kule tunaenda kupambana na hali yetu. Unaona bana?
Yanga mnakwenda kupambana na hali yenu.
Hali yetu. Hatuseme siji sisi magiant, siji sisi ma legend, hatuende na tabia hiyo. Sisi tunakwenda kupambana dakika 90 ambazo ndio zitaongea. Yanga atapata pointi 3, Yanga atapata pointi 1, kwa hiyo tutashukuru Mungu. Lakini kikubwa zaidi tungepata pointi 3, tutashukuru Mwenyezi Mungu.
Na ukitizama Yanga yako, ukitizama Yanga yako kwenye mashindano haya ya Afrika vilabu. Sawa, mtaanza ugenini, mtarudi nyumbani na TP Mazembe na mna Real Bamako. Ukitizama ile kundi na Yanga, unaiona Yanga ikitoboa ile kundi?
Kwa asilimia 70 kama si 60, naona Yanga na asilimia 80 za kutoboa katika hili kundi.
Yanga.
80 za kutoboa katika hili kundi. Yaani clear kabisa, hiyo haipingwi. Unaona bana?
Kwa nafasi ya kwanza na pili lazima mtoboe.
Unajua brother, sikiza nikwambie kitu. Mpira sasa hivi wa Afrika, mpira umeshakuwa mpira wa watu wote. Sasa hivi Afrika uchumi karibia baadhi ya mipira tunalingana. Wachezaji kibao wanatoka kule kuja kucheza huku Tanzania. Unaona bana? Sisi kwa kupata mchezaji kutoka kule Ivory Coast, kutoka Ghana ilikuwa kwetu ni ndoto. Unaona bana? Lakini mchezaji kutoka Ivory Coast ni MVP kule, anakuja kucheza Tanzania, basi ujue ligi yetu imekuwa kubwa. Unaona bana? Kwa hiyo kwa ukubwa wetu wa ligi yetu hii na timu zetu na timu yetu hii ya Yanga kubwa, unaona bana? Na hakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika michezo yetu hii ya CAF.
Bwana, kuna mtu anaitwa Yanga hapa ndio master huyu. Bwana wewe ndio unakuwa unafunga huu mjadala huu. Yanga na Liverpool ana upande mmoja ana nafuu, upande mmoja tia maji tia maji. Bwana, jina lako ni nani? Ni shabiki wa timu gani kutoka tawi gani? Alafu nitakupa swali.
Mimi kwanza, mimi ni shabiki wa Yanga, sio mwanachama wa Yanga, lakini nipo katika harakati ya kuwa mwanachama wa Yanga kwa sababu mimi ni Yanga kindakindaki, Yanga ambao ni asili. Yaani Yanga sio kwamba timu ambayo nimeikuta au nimeambiwa nishabikie, ni timu ambayo ina asili na mimi. Kwa jina naitwa Saidi Pongwa, ni shabiki na mpenzi wa Yanga Africa.
Nani? Yuko wapi mzee Mpili? Ah, huyo sio mzee Mpili bwana.
Mpira wa Bandari huyo.
Baba,
Mpira wa Bandari.
baba, mambo vipi?
Mambo
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Bwana, mwacheni mzee wangu, mwacheni mzee wangu. Baba, heshima yako.
nashukuru alhamdulillah.
Jina langu nani?
Mimi naitwa maarufu hapa Deda.
Deda. Mbona vijana nasikia mzee Mpili, mzee Mpili, wana maana gani?
Tani hao Simba lialia.
Ah, Simba lialia. Sasa mzee wangu, kesho yako hiyo ina shughuli Tunisia pale. Nimeongea na kijana hapa, ananiambia bwana, kwa Yanga yake ilivyo kesho wanakwenda kupambana wapate chochote kile. Si ndio? Lakini akaniambia kwenye kundi lao wana hakika 80% wanavuka kwenye makundi. Mzee wangu, umeona masika nyingi, vuli nyingi, kiangazi nyingi za Yanga yako.
Ndio.
Nataka uniambie kwa kikosi cha sasa cha Yanga chini ya Nabi na makundi yalivyo Afrika, unajiona wapi na Yanga yako? Mnatoboa mtoboi?
Mpira dakika 90 na mpira uwanjani.
Sawa baba. Sawa baba.
Sasa nasema hivi, hapa kuna Mayele, hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna Msonda, hapa watoto simtaje huyo mtoto mdogo, kuna Aucho, Bangala huku na kuna kipa wetu namba anakamata hata ubuyu.
Sema baba. Wacha we. Ui. Anakamata na ubuyu.
Hata ubuyu huyo.
Anadaka mpaka dhambi huyo
Sasa nasema hivi, hawatoki Tunisia,
eh? Unasemaje baba? Kwamba kesho mnashinda Tunisia baba.
tunawapiga tatu kama wanalia.
Ui, baba. Sio dhambi hizi.
Hamna. Hawa zetu wanajisema wao na mpira mkubwa.
Simba o.
Sasa mbona hawajatufunga sisi wana Yanga?
Bwana Simba mjamfunga wana Yanga, mzee anasema hapa. Kwa Yanga anasema EF imekufunga mzee wangu.
Ile sisi tumetaka tu kutokana na misumari, sisi hatukupeleka kule.
Misumari mkupeleka?
Tumeona kama watoto wadogo. Sasa tunaona wamekuja kwetu. Walichokiona tumefanya nini?
Wameteseka.
Wameteseka.
Sasa baba hapa nyumbani mnaongoza ligi, mna alama 6 juu ya mtani wako. Ila mtani anasema mwezi wa 4 anapunguza zinabakia 3. Yaani mkikutana nyinyi wenyewe mtani atapiga kwenye chemba ya moyo anapunguza zinabaki 3. Alafu huko mbele mbele huko kitatokea chochote kile. Zitakuwa pointi ziko sawa. Watani wanaringia kwamba wao wana magoli mengi mno, kwa hiyo watachukua ubingwa kwa magoli.
Sikiliza nikwambie.
Na kusikiliza babu yangu.
Simba kama gari ya mkaa.
Usiniambie.
Hajulikani dereva wala kondakta.
Kwa nini?
Wote wachafu.
Wote wachafu. Simba wote wachafu.
Kwa hiyo Simba kama pipi hoho.
Kwa hiyo baba.
Senti 10, senti 5. Kwa hiyo wanajidanganya kimya, midomo si yao, mambo uwanjani.
Kwa hiyo ogopi Simba hata kidogo baba, ina Baleke, ina Saido Ntibazokiza, ina Chama, ina
Wote majeraha wale wana misumari miguuni. Huyo
Ntibazokiza sio kwenu mmewapa nyinyi.
yule ametumika, Boko ameshatumika. Sasa pale kazi jangwa hivi, kama hujui kufa uangalie makaburi.
Wanasema Faisali, Faisali. Wanasema Faisali.
Kama hujui kufa angalie makaburi, watu walikuwa na ulamba mule, watu walikuwa na akili nyingi. Unaona? Huu mpira wetu huu sasa wa Yanga Afrika, ile inaitwa Bundesliga.
Bundesliga. Ndo Yanga. Usiniambie.
Unasakwa wewe mpaka unakamatwa.
Unasaka mpaka unakamatwa. Mpaka uoneshe mzigo umeficha wapi?
Umeficha wapi?
Ndo Yanga hiyo. Kwa hiyo ubingwa wa ligi mnachukua.
Kama kawaida zote tunazoa, wao bado miaka 4 walie tu.
Shirikisho Afrika mnafika wapi?
Hiyo nani kule shamba lingine.
Shamba la wengine kule. Kule sio shamba lako kule.
Shamba lingine.
Kule utoboi.
Sisi tunachukua pointi sehemu zote. Ligi ya ndani na ligi ya nje usiwezi kufananisha. Hata kocha anakuambia mpira uko tofauti, ligi ya ndani na ligi ya nje. Sasa hivi tunashiriki ligi ya nje, alama 3 lazima zipatikane.
Ligi ya nje.
Nimekwambia magoli mangapi?
Matatu.
Basi
Baba, kesho kutwa sitakuwepo hapa, nitakuja asubuhi.
Mungu tuombe uhai tu.
Insha Allah panapo uzima nitakuja kuuliza kilichotokea. Zikiwa tatu mzee wangu unachukua zawadi kutoka kwangu.
Sawa,
Na timu achana hilo jambo.
mimi naenda msikitini.
Mzee anakwenda kuswali saa hizi. Kwa babangu mimi nimefurahi nimezungumza na wewe. Na wana Simba wamekusikia vizuri. Umeambiwa ubingwa unachukua wa ndani na kule kule nje kule Mungu atajalia atakotokea atakotokea. Lakini Tunisia mnaibuka na pointi 3 na magoli 3. Si ndivyo babangu mzazi? Nikumbushe jina lako tena.
Mimi jina langu Deda.
Deda eh?
Kule Mwananyamala wananiita mzee wa mzee Alichachi.
Mzee?
Alichachi.
Kwa nini mzee Alichachi?
Mimi najua nikinunua magazeti ya Yanga Afrika asubuhi nafika kijiweni kwangu pale kijiwe cha kahawa, wananitania, mzee Alichachi lete lete gazeti, na wapa la jana wanasoma wake wengi wengine.
Wanasema jezi zenu mbaya. Jezi zao nzuri kuliko zenu. Hizi zao hizi. Wanasema hizi ndo nzuri hizi hapa.
Nakwambia hivi, Simba kama gari ya mkaa.
Dereva na utingo.
Hawajulikani, wote wachafu.
Asante babangu. Bwana nilikuwa nazungumza na wewe, ndo mtu wa mwisho hapa, nataka niondoke. Bwana uliniambia we ni Yanga mfia bendera kabisa. Moja kwa moja ni ile kindaki ndaki piga niue.
Hujakosea.
Ukiangalia dirisha dogo usajili mmefanya Yanga.
Ndio.
Ameingia Musonda, ameingia Mzanzibari Mudathiri Yahya Abbas, ameingia Metacha Mnata, si ndio?
Fundi wa mpira.
Kama kuna mwingine ameingia utaniambia. Kwa viwango vya hao ulivyoviona na mahitaji ya Yanga kimataifa, inakidhi uhitaji wa Yanga yako au mlitakiwa muone watu zaidi ya wale?
Kiufundi inatosha kwa sababu timu lazima iwe na ukomo ya idadi ya wachezaji. Elewa. Mwalimu ametazama mapungufu katika timu yake, akaongeza mtu ambaye alimeona kwamba yeye atamfiti katika nafasi yake ambayo kwa namna moja ama nyingine alikuwa huduma za watu zilikuwa zinakosekana katika timu, kwa sababu si mfumo wetu tushazoea tunatumia 4-2-3-1, si ndio? Sasa inatulazimu kuna baadhi ya mechi tucheze 4-4-2, si ndio? Lakini kwa tulikuwa tunakosa kucheza formula nyingine kutokana na ule upungufu wa wachezaji tuliokuwa tunao. Kwa hiyo wachezaji tulioongeza nadhani ni mwafaka kutokana na kikosi chetu hivi sasa tulivyokuwa nacho.
Kwa maana mechi ya kesho matarajio yako ni nini kule Tunisia? Ushindi, sare au kupigwa?
Ushindi.
Mbona kirahisi tu ampaogopi Tunisia Yanga hivi?
Kwani sisi tumeenda makundi, tumeenda makundi kupitia
uwanja ule ule wa leo ndo wa kesho ndo mlipita makundi. Club Africain ilifia pale pale 1-0.
Uwanja ule ule tutatupa pointi 3.
Tena. Bwana unamweza huyu? Yaani nikitaka mpigane unamweza huyu? Huyu wa Simba.
Tupigane.
Huyu nikitaka ngoma nagu hapa.
Watu mjini wanapigania hela tu, wapigane ngumi.
Wewe unamweza huyu?
Tunapigania nini wakati huu?
Nataka ujibu tu, unamweza umwezi. Full stop, afu ndakwambia unapigania nini? Yaani Simba yako Yanga yake, wewe unaiweza hii?
Yanga kuiweza?
Unaiweza Yanga yake?
Kwa sababu ni washindani.
Bwana Bwana Yanga yako mnawaweza hawa?
ugomvi.
Yaani sisi huko tushatoka sasa hivi kwa sababu kila Tushatoka, si focus yetu ipo kwenye mashindano ya kimataifa.
mmoja yaani kwa hao mmetoka. Bwana hawa ndio wanaonyesha ishara kwamba hapa kuna ushabiki mzuri kabisa. Wamezungumza mchezo wa soka sio uadui. Unaipenda maiki yangu? Naambiwa muda wangu umeisha kule unajua. Wewe ndio kusemaje? La mwisho kabisa nifunge hapa.
Mimi nilikuwa nakusema hivi. Naiombea kila la heri timu yangu ya Young African. Hao wengine hao huko hao. Lolote bali wakute watajua wenyewe na mdomo wao.
Wengine Simba.
Lolote bali wakute, naiombea kila la heri timu yangu ya Yanga. Hao wengine hao sisi tupo tayari kwa kama Tanga, tutaenda kuomboleza fresh.
Bwana Simba yako naiombea nini?
Kiuhalisia ni kupata point 3, lakini bado inabaki kuwa ni masuala ya mpira. Yanabaki kuwa ni masuala kama tunavyosema sisi tumejiandaa, hata Horoya mmejiandaa. Football inaamuliwa kiwanjani, sio kupitia maneno yetu sisi. Kiwanjani tunasubiria maneno yetu sisi, hata Madrid tunamfunga. Nafikiri umeangalia game ya Ahly na Real Madrid juzi.
Anakula 4.
Anakula chuma ngapi?
4-1.
Ahly si tunamweza.
Mnaruka naye kila siku hapa Dar es Salaam.
Kwa maana ya level.
Kwa level hapana. Level imeenda mbali kidogo.
Ila Ahly Simba sikamfunga.
Moya bila hapa.
Kwa hiyo kimsingi ni matokeo ndani ya nini?
Uwanja.
Lakini ukiangalia Ahly kwa nje huwezi kuifunga.
Kabisa kabisa kwa level mbali.
Mimi nasema kitu kimoja. Matokeo ya mpira ni ndani ya kiwanja. Ndio yanapopatikana. Sisi mashabiki kwa mapenzi ya timu zetu tunaweza kuzungumza lolote. Lakini kwa sababu sisi tunaishia nje. Kwa sababu sisi tunaishia sisi mdomo wetu sisi unaishia nje.
Fungue hiyo kipindi chake kabisa.
Application ya mpira inapatikana kwa mwalimu na watu wake, kwa maana ya wachezaji. Wale ndio wanaenda kutupa sisi yale matokeo ambayo tutatamba nayo. Umeona sisi tulivyo? Sisi washabiki ni wanafiki sana. Kwa nini nimesema hivyo? Wanafiki kwa sababu moja. Inakuwa ya kwetu Ikishinda.
ikishinda. Inakuwa ya kwao.
Inakuwa ya kwao technical bench na viongozi ikipoteza. Na kukumbusha kitu kimoja. Yule ndugu yangu sana. Baada ya Yanga kukosa matokeo mazuri ndani ya kiwanja na kutolewa na Al Hilal, wote walikuwa against timu yao. Baada ya ushindi wa Club Africain, wote wakawa beyond na timu yao. Ndio washabiki walivyo. Tusubirie kiwanjani. Maneno yashindi mechi.
Bwana, maneno hayashindi mechi ndicho ambacho kimemaliziwa na mtani wa jadi Yanga hapa, lakini mtani wa jadi Simba. Mchezo wa soka Tanzania ni udugu, urafiki, utani na mbwembwe zake, lakini hakuna uadui wowote. Hapa ni bandari ya Dar es Salaam. Hii ndo bandari ambayo ukitaka kwenda Zanzibar, kwenda kumuona Faisali, basi jua lazima utapita hapa. Kwa majina kamili naitwa Isisti K Freste D kutosto Kalo Costo Ma TVST. Nyuma ya kamestera yupo Kisisti Ngo Grafka. Hadi wakati mwingine, hata Kilatino naongea. Chao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.